And all other match official must be always be respected. Kwa hivyo hapa anajaribu kuelezea kwamba maamuzi ya mwamuzi yanafanywa kulingana na ability na kulingana na sheria inavyosema, na akasema pale discretion, appropriate action within the frame. Pale huwa anachukua sheria kulingana na framework of the law, na akasema the decision of the referee regarding facts. Kwa mfano, hata kama goli limefungwa lakini referee hakuliona na aseme si goli, mpira ukiisha, hiyo decision itakuwa ni final. Kwa hivyo kama hawa hawakurespect haya maamuzi ya referee, hapa hakuna kitu, kwa sababu hapa sheria inasema referee maamuzi yake ilikuwa ni nini? Ni kona tayari. Kwa hivyo alikuwa asha decide ile ilikuwa ni kona, lakini fans wana insist kwamba referee aseme ni penalty, which is very wrong. So apart from hiyo, hata kungekuwa na game nyingine, FAFADA asingeingia kwa sababu yale tayari kule fans kuingia na kumwattack referee ili achange decision ni makosa.
Kwa hivyo matokeo yanasalia vile.
Matokeo yanabakia FAFADA 0 na BIGA Youngsters 1. Kwa hivyo FAFADA wametoka tena, wamekuwa hawana discipline kwa sababu fans kuingia na kuattack referee tena mwanamke, hiyo ni wrong. Na katika sheria yetu ya komiti ya pesa hiyo hatuwezi kubali.
Sawa.